Na mtoto alimuita bibi yake mama. Bibi alimfundisha dini, sala, na alikuwa akienda naye kusali kanisani kule Katoma Bushaza, na mara nyingine Kitwe kila Jumapili. Wakati huu Katoma hii yote kikiwa ni kigango cha parokia ya Kashozi. Tunamshukuru sana Bibi Felista kwa kumjengea msingi imara wa imani mjukuu wake, mithili ya bibi yake Timoteo, Bibi Loisi na mama yake Yunike, kama tulivyosikia katika somo la pili. Hapa tunajifunza umuhimu wa malezi bora na kurithishana mila na desturi zilizo njema kwa watoto wetu. Kujenga misingi imara kwa watoto ni muhimu sana. Ndio maana Baba Askofu amerudi nyumbani alikopatiwa misingi hii ya imani na maisha, kumshukuru Mungu. Hapa nyumbani ndo mwanzo wake ulipo. Bila mwanzo huendi popote. Taliwo kiango kiezara. Mwanzo una misingi yote, mwanzo umebeba mafanikio. Nasi tumekuja kwenye mwanzo wake, na hamnakumbuka hata kitabu cha Mwanzo kina sura 50, na yeye ana miaka 50 ya upadre. Kweli 50 si mchezo. Waitu wayuka mno. Na mnakumbuka hata wabebaji wa ile hema ya kukutania ilibidi wawe na umri chini ya miaka 50, kwa sababu 50 si mchezo. Hesabu 4:1-3. Babu yake Baba Askofu, yani Mzee Kilaini mwenyewe, alikuwa muhimu sana katika maisha yake Baba Askofu Kilaini. Babu alikuwa yatima akiwa mdogo sana. Mwaka 1907 Wajerumani walipotaka watoto wa kwenda shule, alitumwa yeye, kwa sababu wenye wazazi hawakutaka kuwatuma watoto wao. Babu Kilaini alifanya vizuri sana katika masomo yake na hata kujifunza Kijerumani na mengine mengi. Alikuwa na mwandiko mzuri sana. Na alipofuzu aliajiriwa katika kampuni ya Mjerumani ilijulikana kama Klein. Na Mjerumani aliporudi nyumbani, babu akabaki anaimili kampuni hiyo na watu wakamuita Klein. Na kwa sababu ya kukosea matamshi ya Kijerumani, badala ya kusema Klein wakasema Kilaini, na hilo likawa jina lake. Huu ndio utamu wa historia. Huu ndio utamu wa historia. Na babu alikuwa mchapakazi, alikuwa mpambanaji kweli kweli. Kwa mfano, babu ametumikia watemi watatu kama karani mkuu na mweka hazina. Amekuwa mwami wa Katoma kwa miaka 7, na yeye ndo mwanzilishi wa ushirika wa kahawa Katoma na mwenyekiti wake wa kwanza. Na ikumbukwe pia kwamba babu ndo Mwafrika wa kwanza Kagera kupanda na kuendesha baiskeli. Hii si mchezo. Nimewambia ya miaka 50 imebeba. Na mara nyingi aliitwa na watemi ili sasa Ikulu ili asaidie kuwafundisha watoto wa watemi namna ya kupanda na kuendesha baiskeli. Hii ni historia na miaka 50 imebeba. Kwa namna pekee tunamshukuru babu aliyemfundisha mjukuu wake Methodius roho ya kupenda elimu na historia. Pia tunamshukuru sana babu kwa kumpeleka Baba Askofu Kilaini shule akiwa mtoto mdogo. Kumbuka miaka ile, yani mtoto Baba Askofu alikuwa na miaka 6, lakini babu yake alimpeleka shule akaanza chekechea. Hii si mchezo. Tunamshukuru sana babu kwa misingi hii aliyojenga. Na alikuwa anafundishwa na mwalimu mahiri, Mwalimu Butiti hapo Katoma Bushaza, na alimfundisha kusoma, kuandika na kuhesabu. Na hapa hakuna cha ubao wala daftari, ni mwendo wa udongo, ni kuandika udongoni. Na Mwalimu Butiti aliwapa maarifa na nidhamu watoto wadogo hawa, na nidhamu ya kupenda shule wakiingawa watoto wadogo. Tunamshukuru sana Mwalimu Butiti. Baba Askofu Kilaini, historia yako inavutia sana. Ndio maana unabaki kumshukuru Mwenyezi Mungu unayemtumikia na wote waliokusaidia na wanaoendelea kukusaidia kuishi vyema wito wako mtakatifu. Baba Askofu anabaki kuimba wimbo wa shukurani, ule utenzi wake Bernard Mukasa aliotunga tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2004. Anasema, niseme nini e Bwana? Nitamke maneno gani kinywani? Nikushukuru jinsi gani? Nisimulie vipi mimi mapito niliyopita kuja hapa miaka 50 hii yote ya upadre? Nikutukuze vipi Mungu? Niseme tu Bwana Mungu wangu, asante na kushukuru. Narudia, Bwana Mungu wangu, asante na kushukuru. Baba Askofu, hongera sana. Baba Askofu anaendelea kuwashukuru ndugu zake wakiongozwa na mdogo wake Injinia Theonesti Mtegeki, jamaa, familia wote na marafiki wote. Anawashukuru walimu wake wa shule ya msingi hapo Bushaza, leo hii ni Katoma A, chini ya Mwalimu Simeo Kashumari, mwalimu mkuu wakati ule, shule ya kati ile middle school, na shule ya mfano Model School ya Rugongo Katoma, sasa Katoma B, chini ya Mwalimu Damian Mlogo na Mwalimu Ferdinand Rwekaza. Anawashukuru walimu na walezi wake katika seminari zote alizopita, Bunena, Rutabo, Rubya, seminari kuu ya Ntungamo. Na hapa akiwa Ntungamo seminari kuu alipata fursa ya kukutana kwa karibu na Mwadhama Rauliani Kardinali Rugambwa Tanya Kutununta. Alikuwa karibu naye na Baba Kardinali ameendelea kuwa nguzo katika maisha yake. Akiwa Ntungamo, ikumbuka kwamba walimu wake wengi walikuwa ni wamisionari wa Afrika, yani White Fathers. Na polepole mseminaristi huyu Frateli Methodius Kilaini akawa na hamu ya kujiunga na shirika lao. Na wazo hili alimshirikisha askofu wake, yani Mwadhama Rauliani Kardinali Rugambwa, aliyekuwa rafiki yake. Na Tanya Kutununta akupendezwa na uamuzi huo. Mwaka uliofuata akaamua Frateli Kilaini na pacha wake Frateli Gaudiosi apumzike kwa amani, wote akawapeleka Urbaniana Roma. Na Baba Mwadhama anaendelea kushukuriwa na Baba Askofu kwa sababu amekuwa mtu wake wa karibu sana. Na baba akaendelea na masomo huko, lakini baada ya kupadilishwa amefanya utume katika maeneo mbalimbali, na wote baba anashukuru. Anawashukuru mapadri wote. Kwanza anawashukuru maaskofu wake kwa malezi yao bora, mapadri wote, watawa wote, anawashukuru waamini kote alikofanya utume wake. Akianza Mwemage, baadaye Rubya Seminari mwaka 1973. Rubya Seminari alikaa na kufundisha kwa miezi 6 tu. Na hapa alikuwa akifundisha dini, hesabu na historia. Na ilikuwa mara yake ya kwanza pale Rubya Seminari kufundisha somo la historia. Somo lake la kujidai nalo ilikuwa ni hesabu. Baba hongera sana. Na baadaye alienda Rutabo parokiani. Hata akiwa Rutabo parokiani alisaidia katika maandalizi ya upadirisho kwa Baba Askofu Rwoma. Baba hongera sana. Baba hongera sana. Baadaye akaenda Bunena Wasibuni akimsaidia Father Peter, baadaye Monsignor Peter, baadaye Ntungamo Seminari kama mkufunzi, na baadaye Maruku akiwa mlezi wa Kigango kwa miaka takriban 3. Na chuo kikuu cha Gregoriana Roma, baadaye TC Kurasini, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania huko Kurasini makao makuu, na baadaye akawa katibu mkuu na jimbo kuu la Dar es Salaam kama askofu msaidizi, na hatimaye hapa nyumbani Bukoba kama askofu msaidizi toka 2009 mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu. Baba Askofu anawashukuru sana Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Mwashamu Askofu Nestori Timanywa apumzike kwa amani, na Mwashamu Askofu Desiderius Rwoma ambao amehudumu nao pamoja kwa namna ya pekee kama askofu. Anawashukuru maaskofu wote, mapadre, watawa, waamini na taifa lote la Mungu. Anaomba tuzidi kumwombea ili adumu katika wito wake. Asanteni sana marafiki zake wote wa dini, kabila, rangi, serikali na mataifa mbalimbali kwa upendo wenu mkubwa kwake. Mbarikiwe sana. Baba Askofu anathamini mchango wa kila mmoja wenu kwa kumfanya hivi jinsi alivyo. Leo tunasherehekea upadre wa Baba Askofu Kilaini. Ni vyema tukajikumbusha machache juu ya kile tunachosherehekea. Tuanze na jina lenyewe padre. Jina padre kama tunavyokuwa nalo leo linatokana na neno la Kigiriki presbyteros, ambalo tafsiri yake ni mwanamume mzee au mtu mzima ambaye alikabidhiwa mamlaka ya kiibada na uongozi katika kanisa la mwanzo. Petro wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza anasema, na wasii wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzenu. Kityo ompatiri nikyo tumwetera mukuru. Na kutokana na neno hili presbyteros tunapata majina mengine ya Kifaransa, presbyter, priest, Kiingereza padre kwa Kitaliano na mengine mengi. Na hiki Kitaliano padre ndio tunapata neno la Kiswahili padre, ambalo maana yake kwa Kiswahili ni baba. Kwa hiyo kuna presbyteros, yani mkuru ni mzee. Lakini Kilatini cha padri, yani kwa Kilatini padri ni sacerdos. Jina hili linatoa mwanga zaidi juu ya maana na wajibu wa padre. Sacerdos ni maneno mawili ya Kilatini, yani sacer, hiki ni kivumishi kinachomaanisha kitu kitakatifu. Alafu na dance inatokana na kitenzi dare ambacho maana yake ni kutoa au kugawa. Hivyo kwa tafsiri neno hili sacerdos, umsacerdoti, ni kwamba padre ni mgawaji wa matakatifu. Musacerdoti, mgabi bitakatifu, ni mpakwa mafuta, mkuru wa majuta ya Ruanga, ili iweje agawe matakatifu. Hivyo padre amebarikiwa kubariki. Na Mtakatifu Jerome anatumia msamiati mwingine unaowatambulisha wahudumu wa kanisa katika ukamilifu wa madaraja yao, yaani shemasi, padre na askofu. Yeye anamuita padri kuwa ni mkereri.
Mtakatifu Jerome anaendelea kutoa ufafanuzi na anasema neno hili linawatambulisha wahudumu hawa. Kwa Kigiriki ni kleros na Kilatini ni souls. Manake wao ni makreli. Kivipi? Iwe ni kwa sababu wao wanahusiana na fungu la Bwana au ni kwa sababu Bwana mwenyewe ni fungu lao, yaani fungu la urithi wa makreli. Kadri ya Mtakatifu Jerome, mtu anapoijua vema tafsiri ya wadhifa wake, anakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuujua wajibu wake pia. Hivyo anasisitiza kwamba kila padre kwa kutamka kwamba mimi ni mkerero, anamfanana na nabii anayesema fungu langu ni Bwana, ile Zaburi ya 72 aya 26. Kwa tafsiri ya majina haya yanayomtambulisha padre, yaani presbyteros, mzee wa kusimamia na kuongoza ibada, sacerdos, mgawaji wa matakatifu, na kleros, mkreri, Bwana ni fungu lake, tunaona jinsi ambavyo padre na upadre vinapata maana yake katika nafsi ya yule ambaye kwaye wao ni mapadre, yaani Yesu Kristo. Padre ni presbyteros, mkuru, si sana kwa umri wake, bali kwa kuwa anatarajiwa kuwa mtu mzima katika utume na huduma, kama jinsi Kristo alivyokuwa ni mkuu, si kwa umri wake wa kibinadamu, bali kwa ukamilifu wake wa kimungu. Padre anakuwa pia sacerdos, msaserdoti, kwa kuwa Kristo ni chemchemi ambayo ndani yake padre anachota matakatifu na anayagawa kwa wengine, na bila shaka yeye pia anajigawia yale yaliyo ndani ya uwezo wake kujigawia, na asiyoweza kujigawia naye anayapata kupitia padre mwingine, akifuata hatua zote kama anavyofanya Mkristo mwingine. Na daima padre anaalikwa kuendelea kujifungamanisha na Bwana kwa njia ya utume wake, na hivyo ni mkereri kweli kweli, fungu lake ni Bwana. Hivyo padre ni mtu aliyeshikwa na Kristo, Wafilipi 3:12, na kutengwa kwa ajili ya Injili, Warumi 1:1, Waebrania 5, kwa ajili ya kazi takatifu, Mathayo 13:2, na anapaswa kuwa mtu wa Mungu, Timotheo wa kwanza 6:11, anayeshiriki katika utume wa kukomboa, Wakorinto wa kwanza 3:9, ni mtoaji wa mafumbo matakatifu, Wakorinto wa kwanza 4:1, na kutangaza upatanisho katika Kristo ambaye kwaye yeye ni mjumbe, Wakorinto wa pili sura ya 5 aya 18 hadi 20. Upadre katika kanisa Katoliki unajengwa na kusimama juu ya upadre wa Kristo mchungaji mwema. Mapadre wanaliongoza kanisa la Mungu na wanaadhimisha sakramenti za Kristo, anatuambia Mtakatifu Jerome. Na ndio maana Victor Hugo aliaga dunia mwaka 1885. Huyu alikuwa ni mlei na mwanafasihi maarufu wa Ufaransa ya karne ya 19. Anaandika na kusema kuwa watu wanaokurupuka katika tafakari wanaweza wakajiuliza maswali haya: padri ni wa nini? Au padri una faida gani? Padri ni wa nini? Na anajibu, anasema watu wanaokurupuka hawajui kwamba hakuna kazi ambayo ni adhimu katika ulimwengu huu, katika dunia hii, zaidi ya kazi ya mapadri. Na anaendelea kuongea kwa masikitiko makubwa, anasema ole wetu kama sauti ya padre ambayo inatuangalisha juu ya hatari inayotukabili itakaa kimya. Dunia ndani ya miaka 20 itaangukia tena katika ushenzi. Padre ni mhudumu wa altare, amefanyika si kwa ajili yake mwenyewe bali kwa ajili ya Mungu, anatufundisha Mtakatifu Ambrosi. Na ng'ambo ya jina padre ni maisha na utume. Katika barua yake kwa Heliodoro, Mtakatifu Jerome anasema kuwa mapadri ni waandamizi wa mitume na kwa midomo yao wanafanya mageuzo ya mwili wa Kristo. Kupitia wao sisi tumefanyika wa Kristo. Wao kwa namna fulani wanahukumu kabla ya siku ya hukumu ya mwisho, kwa sababu wanashika funguo za ufalme wa mbinguni, na kwa maisha yao ya usafi wa moyo wanamtunza mchumba safi wa Kristo, yaani kanisa. Jubilei ni wakati wa kufanya tathmini. Jubilei ni wakati wa kusherehekea mafanikio. Jubilei ni wakati wa kutiana moyo kwa mazuri tulionayo, ili mtu ayaendeleze, maana utume bado unaendelea. Changamoto katika wito wowote ule zipo, na katika upadri changamoto zake zipo, lakini cha kufurahisha ni kwamba furaha ya upadre inazidi changamoto za upadre. Na tunajua kwamba katika kila uwanja wa vita kuna mashujaa wake. Upadre ni ushujaa tosha, kama tunavyosoma katika Korinto wa pili ile sura ya 4 aya 7 hadi aya 15 kwamba tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu. Twaona shaka, lakini hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani.
Na tunajua kuwa wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Zaburi ya 126 aya 5. Na atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Mathayo 24:13. Na Raymond Brown, mtaalamu wa maandiko matakatifu, anatutia moyo na kusema kwamba kama Bwana wetu Yesu Kristo ni mwenyekiti wa mateso, basi Bikira Maria ni makamu wake. Na hata mwandishi mmoja ameandika kuwa wakati mwingine changamoto ni dalili za kuonesha kwamba tuko hai. Anasema wasiokuwa na changamoto tunajua mahali walipo, wamepumzika kwa amani. Na ndio maana kuna simulizi moja la tajiri aliyekuwa orofani kwake, akamwambia Mungu nakushukuru kwa yote haya. Ng'amu mwa barabara akaona kuna mtu anakula takataka, anatafuta chakula kwenye jalala. Akasema Mungu nakushukuru, mimi niko hivi, simfanani yule kwenye jalala. Ghafla pale jalalani kulikuwepo na barabara, ikapita ambulance inapiga vingora. Huyu aliyekuwa anakula takataka akageuka macho, akakenua, akaangalia ambulance. Akasema Mungu nakushukuru, hata kama nimo katika hali hii sijawa mahututi kama yule ndani ya ambulance. Ikaenda mpaka pale hospitalini, mgonjwa anamkimbiza kwa daktari, akiwa kwenye kile kiti cha machela anampeleka kwa daktari, akaona kwa mbali kuna manesi wanakokota mwili umefunikwa, wanaelekea kwenye kachumba kameandikwa mochwari. Akasema Mungu na mimi nakushukuru, warau unaelekea kwa daktari, sielekei mochwari. Ambaye hakuwa na namna ya kusema ni maiti. Kwa hiyo maadamu tunaishi lazima tumshukuru Mungu. Lazima tumshukuru Mungu. Hata Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili mwaka 1994 alipoulizwa na mwandishi wa habari kama kweli katika utumishi wake hajawahi kukata tamaa kwa namna yoyote na kuamua na kusema jamani, natamani kikombe hiki cha mateso kiniondoke. Baba Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili Mtakatifu alimjibuje mwandishi wa habari? Alisema katika hali zote, kwani yeyote yule, padri yeyote yule, usikia sauti ikimwambia usiogope. Ile Luka sura ya kwanza aya 30, usiogope. Na hatuko peke yetu, sitowaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yohana 14:18. Tunatenda kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake. Warumi 6:4. Na kwake tunaishi, tunajimudu na tumo. Matendo ya Mitume 17:28. Naye atafuta kila chozi katika macho yetu. Ufunuo 21 aya 4. Maisha yako ya kikwani, Baba Askofu Kilaini, kwa miaka hii yote 50 ni alama hai. Zifuatazo ni baadhi tu ya sifa zako njema na zinavuma. Nimesema tangu mwanzo kwamba jubilei ni wakati wa mafanikio, ni wakati wa kutiana moyo kwa mazuri tulionayo, ili mtu ayaendeleze, maana utume bado unaendelea. Baba Askofu, zifuatazo ni baadhi tu ya sifa zako njema na zinavuma. Tunalo la kujifunza kutokana na mazuri yako. Miaka yako 50 ya ukuhani imebeba mengi. Askofu Kilaini ni mtu wa kutafuta mafanikio na kuacha alama. Anatafuta mafanikio na kuacha alama. Alama hizi ni zaidi ya picha za ukumbusho, souvenir. Ni zaidi ya tuzo, trophy. Alama hizi ni urithi udumuo kwa vizazi vijavyo. Ni kurithishana kitufe cha mafanikio kwa wengine. Mwenye macho haambiwi tazama. Bati obona obaza. Otika yango muki mantimu yango. Baina hata manyamushanju kugusha alebera mkwaju. Maendeleo ulioliletea kanisa na watu wa Mungu yanaongea. Alama ulizoziweka Baba Askofu zinaongea. Ndio maana tunasema jubilei yako imebeba eshutwire. Kwa mfano, kutoa vipindi vya mafundisho ya dini kama vile kipindi cha Chimba Chimba Historia ya Kanisa redioni, ukielimisha umma juu ya historia ya uinjilishaji Tanzania na kanisa kwa ujumla. Hizi ni alama zidumuzo. Ilifikia mahali watu wa rika na dini mbalimbali wanawahi nyumbani ili wasikose kipindi chako cha historia ya kanisa, hali maarufu Chimba Chimba. Kupenda na kuhudhuria jumuiya ndogo ndogo na kuwa mwanajumuiya hai. Baba Askofu anapenda jumuiya ndogo ndogo na ni mwanajumuiya hai. Hii ni alama ya kudumu. Mfano pale kwako Bunena, Baba Askofu, we ni mwanajumuiya hai wa jumuiya Mtakatifu Veronica, na hata michango ya jumuiya unaitoa. Wameniambia kuwa Baba Askofu yuko vizuri. Na hata kule Masaki, Dar es Salaam, ulikuwa mwanajumuiya hai, jumuiya ya Bikira Maria Mpalizwa. Baba, tunakushukuru sana. Hizi ni alama hai. Kuandika vitabu kama kitabu chako cha historia ya jimbo la Bukoba, maisha ya Kardinali Rugambwa, mwana mtukuka wa Afrika, na vingine vingi. Kujibu maswali ya papo kwa papo tena kwa umahiri na ufasaha mkubwa ni alama zidumuzo.
Kusimamia na kuchochea uanzishwaji wa vituo vya redio na TV vya kanisa na jamii kwa ajili ya maendeleo endelevu ya wanadamu ni alama zidumuzo. Ndio maana juzi juzi Radio Maria pale makao makuu Mikocheni wamekupongeza baba kwa jubilei yako ya dhahabu ya upadre. Ni kwa nini wakupongeze? Ni kwa vile alama yako inaongea. Huu ni urithi udumuo. Kuna alama zako rukuki. Baba, endelea na moyo wako huu. Tufanye sote bidii kuacha alama. Kuna gusia alama alizotuachia baba askofu, anazotuachia. Kila mmoja wetu afanye bidii kuacha alama. Na kila mtu asichukulie poa. Inanikumbusha kuhusu simulizi moja la Pablo Picasso. Huyu aliaga dunia mwaka 1973. Anatufundisha juu ya umuhimu wa kuyatafuta mafanikio bila kuchoka kama baba askofu. Picasso alikuwa Mhispania ambaye alijaliwa vipaji vingi kama uchoraji, uchongaji sanamu, ushairi na mengine mengi. Na kwa muda mwingi aliishi Ufaransa. Siku moja mwanamke mmoja mwanzoni mwa miaka ya 1900 akiwa anapita kwenye mitaa ya Ufaransa alimuona Picasso pembeni akichora. Mama akamuuliza, "Je, wewe si Pablo Picasso?" Akasema, "Naam, ni mimi." Mama akasema, "Nimefurahi sana Picasso. Mimi ni mfuasi wako wa miaka mingi." Picasso akasema, "Asante mama," wala kugeuka. Sasa Picasso akaendelea, mama akachomoa karatasi kwenye mfuko wake na penseli, akampatia Pablo Picasso. Akasema, "Pablo, nicholee mchoro wowote." Picasso akamcholea, ndani ya sekunde chache akamrudishia mama. Mama akasema, "Jamani Pablo, nakushukuru sana, ubarikiwe." Mama akaanza kuondoka. Pablo akamfuata kwa mbio, akasema, "Mama, rudi, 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 rudi." Akasema, "Mchoro huo unakugharimu dola milioni 1." Mama akasema, "Haiwezekani bwana. Yaani umetumia sekunde 30 tu kunichorea mchoro huu na ni milioni 1 dola." Pablo akasema ndio. Akasema, "Mimi ilinichukua miaka 30 kuweza kuchora kwa sekunde 30. Ilinichukua miaka 30 kuweza kuchora kwa sekunde 30. Nataka niseme nini? Kuacha alama. Mafanikio ya Pablo Picasso yalitegemea juhudi zake, na bahati humwendea aliyejiandaa. Baba, tunakushukuru kwa alama hizo na kwa kujiandaa. Askofu Kilaini ni mtu wa kutenga muda kujifunza. Ndio maana anafahamu mambo mengi sana. Yuko tayari kujifunza tena kwa yeyote, ili mradi asipitwe na wakati katika mambo mema. Yuko tayari kujifunza kutoka kwa rika zote, haangalii udogo wa mtu. Hata yuko tayari kuhubiriwa na padri mwenye miaka 7 ya upadri, wakati yeye ana 7 mara 7 jumlisha 1. Huu ni unyenyekevu mkubwa baba, unyenyekevu mkubwa. Na hii inatukumbusha Mtakatifu Agustino akiwa askofu, alikuwa anawaambia waumini wasimuogope. Alikuwa anawaambia, jamani, pamoja nanyi mimi ni mwanadamu, kati yenu mimi ni askofu. Unyenyekevu mkubwa baba, tunakushukuru sana Baba Askofu. Wewe ni mtu wa kujifunza. Hata tunakumbuka mwaka 1989 Baba Askofu alianza kutumia kompyuta yake ya kwanza akiwa pale chuo kikuu cha Gregoriana Roma. Alinunua kompyuta kwa ajili ya kuchapa kazi zake, na ile kompyuta cha ajabu ilikuwa na MB 20, sio GB, MB. Piga picha MB 20. Kwa lazima ukichapa uprint siku hiyo itajaa tu MB 20. Na wakati ule hizi monitor, hivi vioo vya kompyuta havikuwa katika rangi hii, ilikuwa ni black and white. Kwa hiyo ili utumie lazima uwashe taa. Kio anakiwasha taa mwaka 1989 anawasha kompyuta yake ili achape na aweze kusoma na MB 20. Lakini miaka mingi imepita, Baba Askofu sasa ana kompyuta yenye terabyte 3. Sio MB tena, ni terabyte 3. Baba haishiwi, anajifunza kila wakati. Tunakushukuru sana Baba Askofu. Na Baba Askofu, maisha yako ni shule, maisha yako ni changamoto, hasa kwa vijana. Hakomi kujifunza, anatumia kila fursa ipatikanayo ili ajifunze kitu kipya. Haya ni matumizi mazuri ya muda. Nasi kwa kumwiga Baba Askofu tutunze na kutenga muda kwa mambo mengi na mazuri, kama anavyotuambia Mtakatifu Gaspari de Bufalo, mwanzilishi wa shirika la damu azizi, yani Precious Blood. Anatuambia fanya mambo mengi mazuri na kwa haraka. Fanya mambo mengi mazuri na kwa haraka. Na juu ya kutenga muda, Mama Teresa wa Kalikuta anatuambia yafuatayo. Anasema tenga muda kufikiri ni chanzo cha uwezo. Tenga muda kusali ni nguvu kubwa duniani. Tenga muda kucheka ni mziki wa roho. Tenga muda kucheza Ni siri ya ujana wa kudumu. Tenga muda kupenda na kupendwa, ni upendeleo uliotolewa na Mungu. Tenga muda kutoa. Siku ni fupi sana kukuruhusu wewe kuwa mbinafsi. Tenga muda kusoma, ni chemchemi ya hekima. Tenga muda kuwa na marafiki, ni barabara ya kuiendea furaha. Tenga muda kufanya kazi, ni bei ya mafanikio. Tenga muda kutenda mema, ni ufunguo wa mbingu. Tenga muda, tenga muda. Tutenge muda wapendwa, tenga muda. Baba Askofu, wakati unatoa mada ya historia ya AMECEA kwenye mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA tarehe 11 mwezi huu, mjumbe mmoja aliniambia kwamba Baba Askofu Kilaini anaufurahia upadri wake. Na mimi nikamuuliza, nikasema unafikiri ni kwa nini? Aliniambia ni kwa sababu ya uimara wa F zake. Nilishtuka alivyosema F. Akasema eti ni uimara wa F zake tatu. Nikashtuka. Nikajua hizi si F za Max, maana baba nakujua. Lakini akataja kwa haraka hizo F, akaniambia hizo F. Akaniambia F ya kwanza ni faith, imani. Akaniambia F ya pili ni family, familia. Na F ya tatu ni friends. Kwa hiyo akasema imani, akaniambia familia, akaniambia marafiki wanafanya Baba Askofu afurahie upadri wake. Na kuhusu faith, hiyo F ya kwanza, akasema Askofu Kilaini ana imani kwa Mungu, imani aliyoirithi kwa wazazi wake kama tulivyosikia katika somo la pili, na anampenda sana Mama Bikira Maria. Aliniambia hivyo. Na akasema anampenda Mama Bikira Maria mithili ya Yohana Paulo wa pili Mtakatifu Papa. Na mnakumbuka Mtakatifu Yohana Paulo wa pili upapa wake aliukabidhi kwa mama, totus tuus, yote yako Maria. Ile ni najua kwamba ndio ile ahadi ya Legio ya Maria aliyoanzisha Mtakatifu Louis Maria de Montfort, mimi ni wako. Na hata amefanikiwa sana. Na alipopigwa risasi mwaka 1981, Papa anasema aliona mikono miwili. Mkono mmoja wa mfyatua risasi wa Ali Agca akifyatua risasi kuelekea kwenye moyo. Na Papa anasema akaona mkono mwingine ukipindisha risasi isipige moyo. Na anasema ulikuwa ni moyo wa Mama Bikira Maria. Mithili hiyo, totus tuus. Akaniambia Baba Kilaini anampenda Mama Bikira Maria. Na akasema mama anampenda na mama anambeba askofu, ndio maana ana furaha. Na akasema anampenda Bikira Maria mithili ya Fulton Sheen, anayeshangaa kila wakati akisema sijui nimekuwaje padre.
Na hapo akiwa Ntungamo seminari kuu alipata fursa ya kukutana kwa karibu na Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa Tanya Kutununta.
Anamalizia kwa kusema asante sana Mama Maria. Na karibu kila andiko la Askofu Fulton Sheen, ile dedication ile daima ni kwa Mama Bikira Maria.
Alikuwa karibu naye na Baba Kardinali ameendelea kuwa nguzo katika maisha yake.
Na akaniambia nampenda Bikira Maria mithili ya Kardinali Rugambwa, ambayo jimbo letu la Bukoba lilikabidhi kwa Bikira Maria, hata kathedro yetu ni Mater Misericordiae, Bikira Maria mama mwenye huruma.
Akiwa Ntungamo, ikumbuka kwamba walimu wake wengi walikuwa ni wamisionari wa Afrika, yani White Fathers. Na polepole mseminaristi huyu Frateri Methodius Kilaini akawa na hamu ya kujiunga na shirika lao.
Hata ile nembo yake ya waskofu aliipa sifa ya Bikira Maria mama wa shauri jema, Mater Boni Consilii.
Na wazo hili alimshirikisha askofu wake, yani Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, aliyekuwa rafiki yake.
Akasema anampenda Mama Bikira Maria. Na kweli Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa kumpenda Mama Bikira Maria. Hata tunaona na tunashuhudia.
Na Tanya Kutununta akupendezwa na uamuzi huo.
Na ndio maana leo nimekuandalia zawadi.
Mwaka uliofuata akaamua Frateri Kilaini na pacha wake Frateri Gaudiosi apumzike kwa amani, wote akawapeleka Urbaniana Roma.
Nimekutana na kitabu binafsi, sala binafsi za Tanya Kutununta. Licha ya sala ya kanisa na sala nyingine, alikuwa na sala zake binafsi, anaweka mfukoni akisafiri kwenye koti, na nimekapata miaka hapa. Na ukiangalia sala zake nyingi ipo kwa Kigiriki, tena Kigiriki cha zamani na Kilatini. Na ukiangalia sala zake nyingi ni kupitia kwa Mama Bikira Maria. Kwa hiyo Baba, tunakushukuru sana kwa kumpenda Mama Bikira Maria na anazidi kukubeba. Na akaniambia F ya pili, akasema Baba Askofu ni ile familia, F ni familia. Akasema na si tu baba, mama na watoto, ile familia baba, mama na watoto, bali familia yote ya Mungu. Kama tunavyosoma Mathayo sura ya 12 aya 38 hadi 42. Hata Baba Mtakatifu Francisco katika salamu zake kwako kwa maadhimisho ya jubilei yako alisema mahali, anasema umefanya makubwa kama waamini wanavyoshuhudia, yaani familia ya Mungu inavyoshuhudia. Na akasema F nyingine inayomsaidia Baba Askofu Kilaini, akasema ni friends, ni marafiki. Na tunajua urafiki ni nini. Hii alitusimulia Kardinali Ratzinger, baadaye akawa Papa Benedict wa 16. Maana ya urafiki ilikuwa tarehe 18 mwezi Aprili mwaka 2005 katika ile misa iliyotangulia uteuzi wa Papa. Kabla ya makardinali kuingia kwenye conclave, kuna misa inasaliwa na yeye ndiye aliongoza Kardinali Ratzinger. Katika misa hiyo aliwaomba makardinali wawaombee waamini wote wajenge urafiki na Kristo.
Na hapo somo la pili lilitoka katika waraka wa Efeso ile sura ya 4. Hasa akagongelea msumari kwenye aya ya 14. Yaani kuambia watu, kualika waamini wawe na imani komavu, wasiyumbe yumbe kwa mahama mafundisho ya imani mbalimbali, wasiameame, wawe na imani thabiti. Na ndipo Kardinali Ratzinger akatoa maana ya urafiki. Kwa hivyo tunaposema Baba Askofu ana marafiki, hii ndio maana ya urafiki. Kardinali Ratzinger baadaye Papa Benedict anasema Mrumi wa zamani ungemuuliza swali, urafiki ni nini? Au urafiki ni nani? Anasema, anatumia sentence fupi, anakuambia idem vere idem nole. Turudie, idem vere idem nole, idem vere idem nole. Nini maana idem vere? Same desires. Idem nole, same dislikes. Kwa hiyo urafiki, mnapenda yale yale, mnachukia yale yale. Na ndio maana Bwana anatuambia siwaiti tena watumwa, ninyi ni rafiki. Ile Yohana tunajua Injili ya Yohana sura 15 aya 15. Kwa baba askofu akaniambia, huyu akaniambia Baba Askofu Kilaini anafurahia upadri wake kwa vile ana marafiki. Akasema moyo wake Askofu Kilaini una watu. Na ndivyo ulivyo Baba Askofu, uko hivyo. Wewe ni rafiki wa umati. Na cathedral ni mwijuka jubilei ya Baba Askofu mkebonere mbaga, ni mtu wa watu. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa upendo wako mkubwa. Hata haya yanadhihirika wazi katika jitihada zako zisizokoma za kupenda kutuunganisha mapadri hata katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Mfano BCD mapadri, Info BCD ulianzisha we mwenyewe takriban miaka 8 iliyopita. Tushikamane. Kuwaleta pamoja wana Kagera kama FOB, Friends of Bukoba, marafiki wa Yungo na wengine wengi. Na jitihada zako ambazo hazikomi za kupenda kuona maendeleo ya watu kiuchumi, kielimu katika nyanja zote. Imani ulionayo kwa Mungu, upendo wako kwa Mama Bikira Maria, upendo wako kwa kanisa lote na jamii yote ya Mungu, na marafiki ulionao ni mfano wa kuigwa. Hongera sana Baba Askofu. Hata ukiwa unasafiri kwa gari kuelekea kwenye matukio mbalimbali, unatangazia mapadri kwamba kuna nafasi kadhaa wanaopenda mjorodheshe. Nasi tujitahidi tuwe na F hizo tatu maishani mwetu kama Baba Askofu. Tunakushukuru sana kwa ukarimu wako Baba Askofu. Hakika Baba Askofu wewe ni mkarimu. Na ndiyo maana licha ya sherehe kubwa ya kukupongeza pale Cathedral mwezi Machi, ukaamua na familia kutuongezea furaha hapa nyumbani. Ni mwendelezo wa furaha. Asanteni sana wanafamilia. Na kama anavyotuasa Chinua Achebe kwenye kitabu chake cha Things Fall Apart, anasema kwamba anayewaalika ndugu, jamaa na marafiki zake kwake kwa ajili ya furaha hufanya jambo jema. Hatuji kutazama jua, maana kila mtu angeliona kutokea kwake. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu ni tendo jema na la utu kufanya hivyo. Kwani twaletwaki? Twaletwa izoba? Che, buli mtu yakulibwa mbali ya bali. Twaletwe byera ebyo busasere doti. Byomweshenyere waitu takiraini, waitu mwakora mno. Baba Askofu, sifa zako ni rukuki. Tunakushukuru kwa kupenda upadri wako. Tunabaki kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Sisi tunakuombea heri na maisha marefu tena yenye furaha katika utumishi mtakatifu. Wewe endelea tu kufanya kile saa nzima inachokifanya. Tunakijua. Ukiwa na saa nzima, iangalie. Angalia saa yako. Kama ni za mshahara au yote ile, angalia. Ukiangalia saa isimami, kama ni nzima, inaenda, inaenda, inaenda. Wewe angalia, inaenda. Baba, tunakuombea mwendo wa saa, endelea kwenda. Endelea kwenda. Saa inatimiza wajibu wake na kutenda kazi ambayo kwayo ilitengenezwa. Endelea kuchapa utume Baba, tena kwa furaha. Endelea kutuombea pia. Endelea kwenda kwa mafanikio, kwenda kuzaa matunda. Yohana 15:16. Na Mwenyezi Mungu anakuambia, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Yeremia 31:3. Naomba niishie tu hapa. Baba, tunakutakia kila laheri. Na bila shaka na nyie mnasoma mambo mbalimbali huko barabarani, maandishi kwenye gari, bajaji, nyumba, kila mahali. Maandishi ni mengi. Na bila shaka hii imeshaiona na mimi nimeshaiona. Nimekutana na fuso limeandikwa, furaha ya mbuzi ni kufia mikononi mwa muuza supu. Furaha ya mbuzi ni kufia wapi? Nikashtuka. Kasema hii kali. Lakini kasema hekima inaongea barabarani. Nikatafakari sana. Furaha ya mbuzi ni kufia mikononi mwa muuza supu. Labda mbuzi akigongwa na gari, labda kafa vibaya, hatujui. Labda mbuzi akiliwa na chui kafa vibaya. Lakini mbuzi akichinjwa pale kwa wadau wa supu kwenye vile vibakuli na pilipili na nini, labda kuna furaha fulani. Sasa akajiuliza, kama furaha ya mbuzi ni kufia mikononi mwa muuza supu, basi furaha yetu iwe ni kubaki mikononi mwa Bwana. Tumsifu Yesu.
Na hapa akiwa Ntungamo Seminari Kuu alipata fursa ya kukutana kwa karibu na Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa.
Tusimame.